Kukumbatia mfumo utakaowapa manufaa.
Ya MCA ndani ya hapa Chaani. Nitaanza na kijana
Ni kwenye mkutano ulioleta pamoja wanachama wa UDA kaunti ya Mombasa wanaowania viti mbalimbali wakiongozwa na aliyekuwa seneta wa Mombasa Hassan Omar Sarai. Ajenda kuu ikisalia kuzungumzia mfumo wa uchumi wa kutoka chini hadi juu.
Utaundwa mfuko maalum ambao utatumika kumsaidia mama mboga, utatumika kusaidia mama wa vikundi, utatumika kuwasaidia vijana wa jua kali ili waweze kupata faida wakati wanaomba fedha za kufanyia biashara yao.
Mkutano huo uliokuwa na idadi kuu ya vijana walioonekana kuchachia moto wa kisiasa Mombasa, wameomba kutokubali kutumiwa na wanasiasa na badala yake kukata kura na kuunga mkono viongozi wenye maono.
Mimi ninaweza kusema mtu ambaye anaweza kuchukua vijana ya fulani fulani awaweke pamoja waweze kurusha rapture, yule si kiongozi. Sababu wewe kama ni kiongozi na unajiamini, kwa nini ufanye hivyo? Unaogopa nini? Kwa nini unataka kurusha rapture pale kwa mkutano? Wasiwasi wako ni nini? Sababu kitu ya kwanza ni lazima uwe na wasiwasi, ni lazima uwe na uoga, ni lazima uwe umeogopa. Lakini kama huna uoga huwezi kufanya hivyo. Kama wewe ni kiongozi na unajiamini, unatakiwa kuja mbele ya watu na sera zako, uweze kuuza zile sera kwa wananchi. Hiyo ya pili, kuna hii baadhi ya matatizo ya vijana kutumiwa katika siasa. Vijana wanatumia sababu wale wanafanya hiyo kazi wanajua kitu moja. Those are the marginalized groups in our society. Ni watu ambaye ni wararahoi sababu saa zingine hawana uwezo. Na ni vibaya uchukue mtoto wa mtu umpatie shilingi 100, 500, 1000 aende akatumika kwa zile tabia. Vijana si kupenda kwao katika hali ya kutochukua kura. Kuna kitu inaitwa katika maisha ya binadamu ukosefu wa matumaini. Siku zote vijana wamekuwa mstari wa mbele kuchukua kura. Siku zote vijana wamekuwa mstari wa mbele hata kupiga kura. Lakini miaka nenda rudi, hiyo imekuja kuendelea, kumeweka frustration ya vijana wetu na mpaka wakashindwa na wakakosa, wakaona hii kuchukua kura na kupiga hakuna kitu inawezekana.
Aidha, Hassan Omar Hassan alitumia nafasi hiyo kujipigia debe kuwania kiti cha ugavana wa kaunti ya Mombasa kwenye uchaguzi wa mwaka 2022.
Nancy, Neto, Dennis na wengine wote watakaogombea watashurutishwa siku ile wanaweka manifesto zao waende sambamba na mfumo wetu wa kiuchumi bottom up. Ndio tunataka kuweka rais wa UDA, tunataka kuweka governor wa UDA, tunataka kuweka senator wa UDA, tunataka kuweka women rep wa UDA, tunataka kuweka mbunge wa UDA, tunataka kuweka MCA wa UDA ili tuhakikishe kwamba sote.
Hata hivyo, Profesa Hassan Mwakimako amewataka vijana na kina mama kukumbatia mfumo huo kwa kuwa utakuwa wa faida na maendeleo kwao.
Ambayo imewalenga wao zaidi ili waweze kujienua kimaisha na kuangalia ni mbinu gani zinaweza kutumika katika kupanga mikakati hiyo ili waweze kuwa angalau wanapata faida na biashara wanazofanya.
Nikiripotia Runinga Boss kutoka Changamwe, kaunti ya Mombasa, mimi ni Ridhiwani Juma.
Implement. Haya.